That the said registration is fraudulent, illegal and void.
Baraza la Chuo Kikuu cha Kenyatta limemteua Profesa John Okumu kuwa makamu chansela wa kudumu wa chuo hicho, akianza rasmi majukumu yake leo tarehe 27 Julai mwaka 2026. Profesa Okumu anamrithi Profesa Paul Wainaina na kuwa makamu chansela wa saba katika historia ya chuo hicho cha Kenyatta, hatua inayoashiria mwanzo wa awamu mpya ya uongozi katika mojawapo ya vyuo vikuu nchini. Uteuzi ulitangazwa Jumatatu na mwenyekiti wa baraza la chuo hicho Profesa Clara Momanyi wakati wa hafla iliyofanyika katika chuo hicho. Profesa Momanyi alimkabidhi rasmi Profesa Okumu barua ya uteuzi mbele ya wajumbe wa baraza la chuo hicho na uongozi wa chuo. Baada ya kupokea uteuzi huo, Profesa Okumu alishukuru baraza la chuo hicho kwa kuamini na kuahidi kutoa uongozi wenye maono, ushirikishi na mageuzi, huku akijitolea kuendeleza ubora wa taaluma katika chuo kikuu cha Kenyatta.
Maintained our peace. The process has taken place, and we have now appointed our new Vice Chancellor. We hope that the peace that we have experienced in the last 6 months will continue, and we are happy.
I'm very, very excited that I'm being given this opportunity to steer Kenyatta University to the next heights. I know there are challenges in Kenyatta University, but with my team, with the management I have, with the staff you have in Kenyatta University, I'm very, very confident that we'll make it. Okay. Our students, we have great students here in Kenyatta University. Theirs is, I promised them good leadership. I promised them that the quality of education that we give, we'll always try to do our best so that when they get out of Kenyatta University, they have the best certificates. And we are leveraging on the new technologies for teaching and learning. And this is what we want to pay attention to.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ndipo nakamilisha taarifa zetu.